Mpaka kwenye final. Kwanza tutaunganisha betri zetu katika series connection, yani tutaanza na positive
Si 21 hii.
positive, tutamaliza na negative.
Ila ina lobulobu. 21 hii. Sio ya moto.
Baada ya connection hii kuwa sawa, connection inayofuata ni connection ya mota, kwamba mota inatakiwa ipate moto kutoka kwenye betri.
Moto kuliko huko.
Sasa katika kufanya connection zake unaanza kwanza na terminal za mota, eh? Sasa katika connection hii ni moto sawa. Sasa connection zake unazireverse ili kupata motion ambayo sisi tunaitaka, kwa sababu ukifuata hii kwamba positive iende kwenye positive na huku kwenye positive kwenye betri, kinachofanyika ni kwamba hii itarotate anti-clockwise na sio motion ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo sasa tuna reverse ili kuweza kupata motion ambayo sisi tunaitaka iweze kudrive mechanism zote mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo maana tekniki hii inaweza kutumia hata mashine kadhaa series connected, eh? Kwamba cha muhimu tu ni arrangement, kwamba hapa pakiwa na pulley, driver pulley, pulley kule kutakuwa na pulley ambayo ni driven, wakati hapa kunakuwa na driven katika washing mechanism, hapa kunakuwa na driver ambayo imekuwa connected moja kwa moja kwenye mota. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, tunaunganisha negative terminal
Imeiweka wapi?
kwenye mota yangu, tunaunganisha na positive ingawa ni negative, kwa malengo mazima kabisa au kwa
Mungu wangu. Hebu mshikie.
Umeacha nani yako kule umenipa.
makusudi mazima ambayo sisi tumeyasema.
Nini?
Umeacha nini?
From there sasa tunachokifanya tunaunganisha connection za sola, kwa sababu tumesema nguvu ya betri inatoka
Nini? Umeacha kitabu chako kule. Unasikia sasa?
kwenye sola ambayo tumesema ni
Kitabu chako ninacho kaka.
Ah, wale kule ndani.
prototype 15 watt.
Eh. Sababu mimi nikaondoka spidi.
From there pia consideration lazima zichukuliwe kwa sababu kwa positive hapa ni
Nikaacha kitabu chako. Nampigia simu hapo apokei mwanangu msenge huyo. Nataka nichukue ndoo au vipi?
connection yetu iko
Kwa hiyo endelea kumchukua huyu jamaa.
We.
positive terminal ni hii hapa, okay, nyekundu. From there kishaunganisha positive terminal kwamba moto unaochukuliwa na sola kutoka kwenye solar rays au sun rays ina charge betri moja kwa moja.
Waki njoo. Huyo hapo mwanangu.
Kishachajiwa, charger controller kazi yake ni kucontrol au kuelekeza nguvu kiasi gani inahitajika kwenye nini, kwenye mashine. Baada ya hapo unaunganisha positive terminal.